Sasa mpaka sasa anahangaika, anatamani kusimama tena hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Anatamani kusimama tena hawezi. Jamani, mimi nachotaka kusema kitu kimoja, hebu simama. Nataka nikwambie ndugu yangu, simama, maana unapoipoteza hii neema utakuja kuitafuta kwa machozi. Unapoipoteza hii nafasi utaitafuta kwa machozi, na wakati mwingine huwezi kuipata tena. Ninaumia sana ninapomwona yule mama, maana nimejaribu kumtengemeza, lakini kwa sababu amekushakataliwa na Mungu, kama jinsi ambavyo Samueli alivyokuwa anamlilia Sauli, Mungu akamwambia oh, rika sarabu, anasema utamlilia hata lini ikiwa kama mimi nimemkataa? Ukikataliwa na Mungu ni hatari sana. Yule mama naona amekataliwa kabisa, kwa sababu kila nilichokifanya mimi nimeshindwa. Nimembeba kwenye maombi, nimelia sana kwa ajili yake, kwa sababu alikuwa amefikia hatua nzuri sana, lakini Bwana akaniambia utaendelea kumlilia hata lini? Na haya majibu yanakujana kwa sababu gani? Sio kwamba hasikii maombi yetu, lakini ndugu yangu, ukishaipoteza hiyo nafasi, wewe mwenyewe ukishaipoteza hiyo nafasi, kurudi tena, yani kwa kweli ni neema. Usikubali kuipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kitabu cha Isaya hii mlango wa 30 na 30. Isaya 30 tusome mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Isaya 30 tusome mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu katika kitabu cha Isaya mlango wa 30. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Isaya nitasoma mstari wa 30 mstari wa kwanza. Anasema ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Anasema waendao kuteremkia Misri, wala hawakuuliza kinywani kwangu, ili wajitie nguvu kwa nguvu za Misri, wala hawakuuliza kinywani mwangu, ili wajitie nguvu kwa nguvu za Misri. Za Misri. Nitaparudia. Ole ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi, waendao kuteremkia Misri, wala hawakuuliza kinywani mwangu, ili wajitie nguvu kwa nguvu za Farao na kutumaini kivuli cha Misri. Anasema basi nguvu za Farao zitakuwa aibu yenu, na kutumaini kivuli cha Misri kutakuwa kufadhaika kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa anasema ole wa watoto waasi, asema Bwana, ni neno la Bwana mwenyewe. Anasema ole wa watoto waasi watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi. Anasema wajifunikao kifuniko lakini si cha roho. Bwana Yesu asifiwe. Wapo wanaojifunika kifuniko cha uvuli wa roho ya wa Mungu wakijiita kwamba wameokoka, lakini ni waongo. Bwana Yesu asifiwe. Wapo wanaomuita Bwana Bwana, lakini njia zao sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa nao wanaambiwa ole. Ole wewe unayemdanganya Bwana, unayesema umeokoka lakini umekuwa chukizo. Bwana Yesu asifiwe. Unawafungia watu njia. Haleluya. Yawezekana wakati mwingine unapokuwa hapa kwenye kusanyiko unaweza ukaona kabisa ni mtakatifu, maana unajua kushuka vizuri sana, maana unajua kumuita Bwana, maana unajua kusema Yesu asifiwe, lakini unapotoka nje wewe ni nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Unaua roho za watu wengine huko nje. Maana hata pale unapotoka nyumbani yawezekana unasema mimi nimeokoka, lakini pale mtaani wanakujua matendo yako. Pale mtaani wanajua maneno yako. Wengine Sema kweli kama wokovu ndio huu, basi bora nikae tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasababisha kuua roho za watu wengine, unawafungia nira hata wale wengine wanaotaka kuingia hawawezi kuingia kutokana na matendo yako, kutokana na mavazi yako. Unavaa nguo ambazo hazimpendezi Mungu huko nje. Watu wanapokuangalia unaua. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tusiue. Kama tumeambiwa tusiue, hii mauti inayoambiwa sio tusiue mwilini tu, bali tusiue hata rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi yako saa nyingine unayovaa hayampi Mungu utukufu. Huko nje unapotembea umeonekana kinyume, umeonekana kituko, lakini unatangaza huko ndani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ole ni yako, halafu haikuepuki, ni ya kwako, maana unajua kwamba wanawake tumetakiwa tujipambe kwa mavazi ya kujistiri. Bwana Yesu asifiwe. Mnavaa mavazi ya aibu. Haleluya. Unaweza ukashona nguo yako vizuri ndefu, lakini imekushape, inaonyesha maumbo ya mwili. Wanapokutazama yani hawabarikiwi hata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio uvae nguo za heshima tu hapa kanisani, hata huko nje, hata huko mtaani unatakiwa kabisa, kwa sababu wewe ni nuru, ufanyike nuru. Unapomtangaza Kristo, mtangaze Kristo kweli kweli. Nani anayenishuhudia kwamba huko mitaani mimi navaa ovyo? Sio kwamba ni mzee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tusishindwe na mataifa. Wakati mwingine mataifa yanatushinda kwa mavazi yetu. Wanavaa vizuri. Haleluya. Tunatakiwa wema wetu, yani tuwazidi wa mataifa. Tumekuwa kituko, tumekuwa aibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie upone. Mungu akusaidie upone. Haleluya. Tuendelee mbele. Tuendelee mbele mbele. Hebu tupasome kwanza hapa tena, hapa hapa, maana tulikuwa hatujabambaliza. Anasema mstari wa kwanza. Anasema wote ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi. Huyu ni Mungu mwenyewe anasema, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Mnaongeza dhambi juu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi, waendao kuteremkia Misri, wala hawakuuliza kinywani mwangu, ili wajitie nguvu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jitie nguvu kwa Bwana mpendwa. Haleluya. Mungu anataka ujitie nguvu kwake. Unapojitia nguvu kwake, ukimwambia Mungu nisaidie kupata nguvu, maana mahitaji yetu yote tunapata kwake. Mwambie Mungu nitie nguvu, nitie nguvu niweze kusimama sawa sawa kwenye nafasi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jitie nguvu kwa Bwana. Haleluya. Unapojitia nguvu kwa Bwana ndipo utakaposhinda. Watu wengine wanaenda kujitia nguvu kwa Farao. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuendelea kuona huko mbele. Tuangalie tena katika kitabu cha Luka. Tusome katika kitabu cha Luka. Luka mlango wa 10 mstari wa 13. Luka mlango wa 10 mstari wa 13. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Luka 10:13 anasema, ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kwa kuwa kama miujiza hiyo ingefanyika kwenu nitarudia. Anasema ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kwa kuwa kama miujiza hiyo iliyofanyika kwenu ingelifanyika katika Tiro na Sidoni, wangelitubu tangu hapo, huku wakiketi katika nguo za magunia na majivu. Haleluya. Tunaambiwa ole. Hapa tulipo hakuna mtu ambaye hajatendewa na Bwana. Tumeona watu wakishuhudia kila itwapo leo, wakisema kwamba Mungu amenitendea hiki, Wakisema Bwana amenitendea hiki, wote tumashahidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ni rahisi sana kuuacha muujiza pale pale. Ni rahisi sana kumwacha Mungu tena. Unamwacha Mungu. Neno la Mungu linasema ole wako wewe ulioona kwa macho yako kwamba Mungu anafanya, kwa sababu Mungu anasema anatenda ili wale wasioamini kwa neno wakaamini kwa tendo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekutendea ili kwamba kama humwamini kama Mungu yupo, basi uamini kwamba Mungu yupo kwa kile alichokutendea. Bwana Yesu asifiwe. Maana wote ni mashahidi kwamba hapa hatutumii vitu, si eti eh? Kama hatutumii vitu, kwamba ni nguvu za Mungu zenyewe halisi zinazofungua mtu. Ni nguvu zenyewe za Mungu halisi zinazompa Mungu mwanadamu mahitaji ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Hizi nguvu hazionekani kwa macho ya nyama. Laiti kama tungelitumia vitu ungesema labda vitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunatumia neno, lakini tunatumia jina lake Yesu, lakini tunatumia damu yake Yesu, na tunaona udhihirisho wa nguvu, tunaona matendo ya Mungu yakitendeka katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tumeona matendo ya Mungu yakitendeka katikati yetu, tuna kila sababu kukaa vizuri na Mungu. Tuna kila sababu kutafakari ukuu na uweza wake Mungu. Tuseme hakika ni Bwana. Kama amesema tuombe lolote kwa jina lake, tena akasema hilo atafanya, na kama tumemwona anafanya, basi tuamini moja kwa moja yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuamini moja kwa moja yupo, tuna kila sababu tuvae nguo za magunia. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kutetemeka mbele zake kila wakati na kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kuvaa nguo ya magunia sio kuvaa nguo za magunia kama unavyojua wewe. Kuvaa nguo za magunia ni kushuka, ni kunyenyekea. Unatakiwa uwe mnyenyekevu mbele za Mungu siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sio tunanyenyekea kwenye ibada tu, halafu tukishanyenyekea kwenye ibada basi utaratibu wa shughuli nyingine zinaendelea kawaida. Hapana, sio kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kila siku tuwe wanyenyekevu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana wokovu ni kila siku na kila saa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwambia Mungu wewe ni Ebeneza, kwamba Mungu ni wewe katika maisha yangu kila siku na kila wakati hata mwisho wa maisha yangu. Haleluya. Tunatakiwa tutembee kwa unyenyekevu. Tunatakiwa tunyenyekee mbele za Mungu. Tunatakiwa kila siku na kila wakati tumtafakari yeye. Haleluya. Ndio kuvaa nguo za magunia, ndio kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema ole wake kama ni wewe miongoni mwao, ole. Umemwona Mungu amekutendea halafu ukausahau ule muujiza. Umemwona Mungu amekutendea halafu unaenda kinyume na njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ole. Mungu hapendezwi na dhambi, si eti eh? Halafu hakuna dhambi ndogo na kubwa eti eh? Haleluya. Kuna ile dhambi ya kuteleza wakati mwingine kweli unajikuta umetamka. Haleluya. Hapo unaweza ukatubu upesi. Ukatubu upesi na Mungu akakusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio ile ya mipango kwamba unakaa unapanga mipango kabisa. Ho! Haleluya. Ole. Ole. Unajiandaa kabisa, mimi namfuata leo, halafu leo atanijua, leo atanikoma. Ole. Mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie. Haleluya. Twende kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo mlango wa 24:19. Mathayo mlango wa 24:19. Mathayo 24:19 nitaenda kusoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Anasema ole wao wenye mimba na wanyonyeshao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ole wao wenye mimba, ole wao wanyonyeshao. Mimba inayotajwa sio mimba ya mwanamke kabeba mimba. Bwana Yesu asifiwe. Mimba hizi ziko hata kwa wanaume. Mimba ni mzigo wa dhambi ambao umekulemea. Dhambi ni mzigo mzito. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana akasema njooni kwangu.
Asifiwe. Kwa hiyo mimba ni mzigo. Kuna mwingine anadai ameokolewa lakini ana mimba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kwenye kuzini yupo. Haleluya. Huko unakotembea unatembea unasema huonwi. Hatukuoni sisi watumishi wa Bwana, lakini jicho la Mungu liko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unayeona unayosema umeokolewa, lakini kumbe ni mzinifu, kumbe ni mzinzi, kumbe ni mwasharati, wewe una mimba. Haleluya. Unaiba ni mwizi, unaiba ni mwizi, una mimba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mimba. Na wanyonyeshao ni watu wa namna hii. Akija hapa anasandalize, oh rika sarabo borindiribo, oh rabo sarika rabo. Akishatoka hapo anaenda, umemsikia mama fulani kule. Haleluya. Uongo, usenganya, usengenyi. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa barazani kwa watu wenye mizaha. Unanyonyesha, unanyonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana unaweza ukawa umesimama, lakini huko nje unanyonyesha. Ole wao wanyonyeshao. Hili neno linasema ole wao wanyonyeshao. Kama unajikuta huwezi kuchangamana na watu wa mataifa, maana wakati mwingine hatuwezi kuwaepa hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana ni ndugu zetu, lakini tunapochangamana nao tunatakiwa sisi tuwe barua. Anaposema ya kwa akisema, lakini mwangalie mama fulani, unamwambia lakini mtazame Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapochangamana nao tunatakiwa sisi tufanyike nuru. Tunatakiwa tusitekwe na wale yale ya kwao. Haleluya. Anapokuambia ngoja, umesikia habari za mama fulani, unamwambia umesikia habari za Yesu wa Nazareth. Hapo utakuwa umeshinda. Na kama ukiona huwezi, basi ni heri ukae peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukiona unashindwa kabisa kuchangamana na watu hawa, kama unaona kabisa unashindwa kuviziba vinywa vyao, kama unashindwa kuviziba vinywa vyao, yale wanaoyanena yawezekana wakati mwingine unasikia. Halafu kuna wababa nao. Wababa nao wakati mwingine wanatabu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila kitu anataka asikie yeye. Akisikia wamama, hey, jamani kuna kitu. Kwa eti kuna nini huko? Hey. Bwana Yesu asifiwe. Na nyie mpo. Haleluya. Tupone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mungu hai. Tunatakiwa tuwe safi kila wakati. Tunatakiwa tuwe safi kila wakati na kila saa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ni mengi, ukitaka kuyajua yote na kuyasikia yote huwezi. Haleluya. Kuna mengine unatakiwa uyasikie, kuna mengine hutakiwi kuyasikia, maana hayo sio ya kwako na wala hayakuhusu. Na yale mengine ya kusema, eti una maneno mengi ya kusema. Tumepewa maneno ya kusema. Haleluya. Lakini sio kila maneno tuseme wa mama. Bwana Yesu asifiwe. Mama fulani umemsikia habari zake, umeona jinsi alivyofanya. Tupone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mungu hai. Haleluya. Kama ni agent umetumwa kuja kuharibu, nasema ushindwe kuanzia leo. Unatakiwa uokoke kwa jina la Yesu, na kama utaokoka ole. Haleluya. Twende katika kitabu cha Mathayo. Mathayo mlango wa 17. Luka mlango wa 17. Tusome katika kitabu cha Luka mlango wa 17 tupaangalie. Luka 17 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Luka 17 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. 17 kitabu cha Luka mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Kwa jina la Yesu nitaenda kusoma. Haleluya. Anasema akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Anasema lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Anasema ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmoja wapo wa wadogo hawa.
Makwazo ni ile hali ya kumkwaza mtu. Makwazo ni ile hali ya kumkwaza mtu. Wakati mwingine tumeshafanyika kuwa makwazo kwa watu. Tunawarudisha watu nyuma. Tunawakatisha watu tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ole wake yule ayasababishaye makwazo. Anasema ni aheri afungiwe jiwe la kusagia shingoni, halafu aende akatupwe baharini. Hii ole ni kali. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni afadhali ufungiwe jiwe la kusagia shingoni mwako, halafu uende ukatupwe baharini. Usiwe na makwazo kwa wengine. Usisababishe makwazo kwa wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kaa na utakatifu wako. Hebu tulia ndugu yangu. Hebu kuwa mpole tu. Haleluya. Kuwa mpole. Yesu wetu alikuwa mpole. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usisababishe makwazo kwa jina la Yesu. Ni kitu kimoja, ana mtoto huyo huyo alianguka paralyze. Alipoanguka paralyze tukaitwa, tukaenda tukamwombea. Unajua ile paralyze ambayo mdomo umekamatwa, hata kukaa alikuwa hawezi. Alikuwa analala, ile iliyopiga mwili mzima. Sio ile iliyopiga mkono na mguu. Hapana. Ile paralyze ilipiga mwili mzima, hata kukaa alikuwa hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa alikuwa hawezi, mate alikuwa anamtoka tu. Mama yake akaja akatuita, alipokuja kutuita tukaenda tukaomba pale na wanangu wa kiroho. Tulipoomba nikawaambia hivi, Roho Mtakatifu ananishuhudia hiki kitu kwamba tumeomba leo na vita imekwisha kwisha. Hapa tutarudi siku ya tatu tukimtukuza Mungu. Mbingu inanishuhudia. Tukaambia tutarudi siku ya tatu tukimtukuza Mungu. Siku ile ya tatu ambayo tunarudi kwenda kumtukuza, kwamba tunarudi kwenda kumtukuza Mungu. Cha kushangaza yeye mwenyewe akaja kwa miguu yake pale nilipokuwa nakaa. Bwana Yesu asifiwe. Eti si Mungu amefanya? Kwa hiyo sasa akawa mzima, akawa anaendelea na maisha tena, anaendelea na maisha tena, anaendelea na maisha tena. Na sasa tukatengwa mbali. Tulipotengwa mbali sisi tumehamia huku, wale wenzetu walikuwa kule ng'ambo. Kwa hiyo akapatwa na uhitaji tena yule mtoto. Alipopatwa na uhitaji akasema ngoja nimpeleke kwa mtumishi fulani. Alipompeleka kwa mtumishi fulani akaambiwa alete matango na chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sielewi haya mafunuo mengine yanatoka wapi. Kwa sababu haya matango na chumvi tumeona kwamba yalichumwa matango wakati wa njaa, na yale matango yalipochumwa, yalipowekwa kwenye sufuria, Biblia inasema kwamba wakasema mauti imeingia ndani ya sufuria. Kulitangazwa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya matango yanatoka wapi? Watu wanakula matango na chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Mama mmoja akasema, mama mjane, maana kuna panda nyingi sana zinapigwa, akawa anasikiliza redio, anaambiwa wewe mama mjane, wewe mjane huna kitu, nakwambia njoo, Mungu atakufungua huku, utabarikiwa kabisa katika kazi zako, utainuka hapo hapo ulipo. Mama mjane akasema hapana, ngoja niende tena, ni wa imani ile nyingine. Anaenda kufika huko, anaambiwa unatakiwa shilingi 5,000 kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema mimi nimesikia tangazo tu, na niliposikia tangazo mimi nimeinuka sasa, nifanyeje? Hata hiyo shilingi 5,000 mimi sina. Mimi ni mama mjane, mume wangu amefariki, hata hii hela ambayo ya nauli niliyoitumia huku nimefanya kukopa. Anaambiwa unatakiwa shilingi 5,000. Hiyo shilingi 5,000 sio kwenda kumuona kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunawabebesha watu mizigo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usiwaendee hao. Usiwaendee watu kama hao. Usiende hao, wamekwisha shindwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema ole wake, ole wake, ole wao wale wote wateremkao Misri. Ole wao wale wote wateremkao Misri, wapate msaada kutegemea farasi, watumainio magari, kwa kuwa ni mengi. Shetani anaweza akaonyesha magari kweli. Anasema magari yao ni mengi. Halafu anasema huko ni Misri. Lakini nataka nikwambie sio gari unaloliona kama ni gari, mengine ni majeneza. Kristo anakuambia unaweza ukaliona gari linatembea, linatembea, kumbe ni jeneza. Unaweza ukaona ni gari linatembea, linatembea, kumbe ni chura. Haleluya. Hamjaweza kufika Kwenye viwango vya imani, waliofika juu wanaona, wanajua moja kwa moja kwamba sio magari yote kwamba ni magari. Na kuna faida gani basi ukaipata hata hiyo gari, lakini ukaingia kwenye uteka mkubwa, ukaingia kwenye mizigo mizito? Maana unaweza ukafikia mahali ukapoteza mpaka watoto wako. Unaweza ukafikia mahali ukaambiwa haya, toa mama yako, toa baba yako, toa hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe. Eti hiyo gari si utaiona uchungu tena. Baba mmoja alikuwa anakaa pale Mivinjeni, ni wape ushuhuda mmoja. Alienda kwa hao wenzetu akasema, mimi bwana natembea sana mahali pagumu, niko mahali pazito sana, biashara zangu haziendi, kila ninachokifanya hakifai. Akamwambia mimi ndio fundi. Bwana Yesu asifiwe. Unataka nini? Asema mimi nataka kiwe niwe na uwezo mkubwa sana. Unataka kuwa na uwezo eh? Akaambiwa umewekeza kwenye nini? Asema mimi ni mkulima, nina mashamba yangu huko Morogoro. Haleluya. Akasema basi kama una mashamba yako huko Morogoro, mimi naweza hata kukupatia matrekta. Unaweza eh? Akamwambia basi na mimi hicho kitu nakipenda, tena trekta naliteka sana kwa ajili ya ukulima. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa sawa. Lakini naangalia pale nyumbani kuna kijogoo, na yule baba kweli alikuwa anafuga. Akaambia kweli vijogoo navyo, tena navyo vingi. Akamwambia basi inabidi tukamate kile kijogoo kimoja ili tukitoe sadaka. Yule bwana naye anajua jogoo kuku. Akamwambia sawa. Kwa hiyo akatoa sadaka jogoo. Akaambiwa sawa, tumeshamaliza kazi yetu. Kwa hiyo unatakiwa sasa uende nyumbani. Na utakapotoka hapo ukienda kule shamba utalikuta trekta limeshapelekwa pale. Umesikia? Akasema sawa. Akatoka pale. Anapokuja njiani kabla ya kufika nyumbani kwake akakuta watu wanamlaki wanamwambia pole. Hii pole ya nini? Akasema pole. Pole ya nini hii? Anafika nyumbani anaambiwa mtoto wako amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtoto wako wa kiume amekufa. Hakujua. Akasema yawezekana amekufa ghafla tu kwa ajili ya ugonjwa. Ngoja nikaangalie lile trekta sasa ambalo nimeambiwa nitaenda kule shamba nitalikuta trekta. Akaenda kule shamba kweli akalikuta trekta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu yangu, akalikuta lile trekta lipo. Alipopanda juu ya trekta anamuona yule mwanamke mtoto wake aliyekufa yuko mbele. Haleluya. Trekta kapewa. Aliyelipeleka lile trekta hamjui ni nani. Kalikuta kweli shambani lipo. Akapanda juu ya trekta lile, anaangalia mbele, anakuta sura ya mtoto wake, anakuta mtoto wake yuko mbele. Ufahamu unamjia, aha, kumbe ndio yule jogoo niliyotakiwa kumtoa. Kumbe nimetoa mtoto wangu. Trekta lake likawa na majuto. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, usitamani kuingia huko. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiambiwa kabisa kwamba kuna magari, anasema ole wake wale wote wateremkao Misri kupata msaada, kwa sababu ya magari yao kuwa mengi, kwa sababu ya mafarasi yao kuwa mengi, anasema ole. Kama wao wanatazamishwa magari, maana manabii wa uongo kazi yao ni kutazamisha magari, hawataki kuponya roho za watu. Tunafundisha maneno haya ya ukali ili kwamba roho zenu zipone. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mwili wangu haukupona, hata kama kile ninachokitaka sikukipata, lakini nataka roho yangu ipone ili kwamba siku za mwisho nikapate kuurithi mji mtakatifu kule mbinguni. Haleluya. Sitamani magari. Kama magari yatakuja sawa, kama nyumba nitapata sawa, kama afya nitapata sawa, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Kama ni kufa basi nife ndani ya Kristo, kwa sababu kufa kwa Kristo ni faida. Haleluya. Usitamani vitu vyao, usitamani magari yao, usitamani farasi zao. Kama unatamani farasi zao, na ni miongoni mwa watu wanaotamani, na ni miongoni mwa watu wanaoshiriki. Leo kuna kila sababu ya kutubu tena. Mwambie Mungu, yawezekana sikujua, naomba nisaidie kutoka. Nataka nikwambie ndugu, majira yameenda mbali sana hivi sana. Wakati wowote tunamtazamia Bwana kurudi, na kurudi kwa Bwana sio ile siku ya mwisho tu, sio ile siku ya unyakuo tu. Kesho yako anaijua Bwana. Haleluya. Sekunde moja mbele anaijua Bwana. Usipotengeneza na Mungu sai, huwezi ukajua. Yawezekana nitakapotoka tu mahali hapa utasikia kabisa kwamba mama mwenyekiti aliyekuwa anahubiri, kama hukutengeneza na Bwana hapo umekwishanyakuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Wapate msaada. Lakini anasema mstari wa pili, lakini yeye naye ana akili, naye analeta uovu, anasema wala hata yatangua maneno yake. Mstari wa pili anasema lakini yeye naye ana akili, naye analeta uovu, wala hata yatangua maneno yake. Anaposema lakini yeye naye ana akili, huyu mwenye akili ni Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wanamkataa Mungu, lakini anasema yeye naye ana akili. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Anaposema yeye naye ana akili, Mungu wetu amekuwa kimya sana, kwa maana amekwisha kupa kuchagua. Ni wewe mwenyewe kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kuchagua kwako, ukichagua yale mabaya, yeye anaweza akawa ametulia tuli, kwa sababu yeye ana akili. Anasema ninamgoja tu, anasema ninangoja ile siku ya hukumu, ninamgoja kwa sababu nitahukumu sawa sawa na matendo yake. Anakuwa kimya, anakuangalia wewe mwenyewe, kwa maana chaguo ni lako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini yeye naye ana akili. Akili yake kwamba Mungu amekwisha kupa ufahamu, na wakati mwingine amekwisha kufungua hata huo ufahamu. Maana kuokolewa maana yake ni kufunguliwa ufahamu. Kuokolewa maana yake ni kutolewa katika giza. Giza limekwisha toweka mbele yako, nuru yako inaangaza mbele, lakini wewe unafikia mahali unaikataa nuru wewe mwenyewe. Unapoikataa nuru wewe mwenyewe, Mungu anakuangalia kwa sababu si umeikataa. Eti anakuangalia kwa sababu si umeikataa. Anasema ipo siku moja tu, ipo siku moja. Haleluya. Twende katika mstari wa 3. Anasema basi wa Misri ni wanadamu wala si Mungu. Haleluya. Hao unaowafuata manabii wa uongo ni wanadamu wala si Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hao makuhani ya uongo ni wanadamu wala si Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikamkuta mama mmoja anatembea na picha. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, unajua nina kawaida ya kudadisi sana ili kwamba nijue jinsi ya kusimama. Haleluya. Nikamwambia ndugu yangu, anauzauza kuni. Wamama wanauzauza kuni na masikile pasikilie pa hao. Nikamwambia ndugu yangu, haya niambie vipi, mbona uko huku? Akaniambia nimekuja huku, nimekuja kutafuta kuni kwa ajili ya biashara yangu pale. Aha. Akafungua mkoba wake nikamkuta ana picha ya kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Ana picha ya kuhani. Nikamwambia, mwenzangu una picha? Asema nina picha. Picha hii maana yake nini picha hii? Asema hii picha naiomba hii. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hii picha naiomba, na hii picha hii ninapoiomba ndiyo inayonipa majibu. Nikamwambia unaomba picha? Hii ni picha ya kuhani wetu. Sasa umeipataje? Asema hii nimeinunua laki hizi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi huyu Yesu alituachia picha? Yesu alikuwa anatembea mahali akiacha picha. Hivi kwa akili na ufahamu mdogo tu, utashi mdogo, huwezi kuelewa hiki kitu. Unatembea na picha za makuhani. Na hao makuhani nasema ole wao wanaowapoteza watu, maana hata saa hii wananitazama, najua watanitazama, ninajua wataniona. Hao makuhani, hao mitume na manabii, hao wote wanaopoteza watu wamewachukua mateka. Ole wao wasipotubu, ole, maana wanawafanya watu wengi kuwa mateka, wanawapoteza. Wamejaza watu, wameiba, wameua roho za watu wengi sana. Tena wameua mpaka roho za watumishi wa Bwana. Wameua mpaka roho za wapakwa mafuta wa Bwana. Hebu tusogee mbele katika mstari wa 3. Baba, simama mwenyewe. Simama mwenyewe juu ya makuhani hawa. Simama mwenyewe juu ya manabii hawa. Anasema basi wa Misri ni wanadamu wala si Mungu. Anasema na farasi zao ni nyama wala si roho. Anasema na Bwana atanyosha mkono wake. Atanyosha mkono wake juu ya manabii hao. Atanyosha mkono wake juu ya mitume hao. Atanyosha mkono wake juu ya makuhani hao. Anasema yeye asaidiaye atajikwaa.
Uganga sijakijua bado. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikasema sijasikia kikombe kwamba tunywe kikombe, hili sijalisikia. Nikamwambia wanangu, tunaingia katika roho, tunaingia katika roho. Nilikuwa na kusanyiko kubwa kipindi kile, tulipoingia katika roho tukaharibu, tukapindua, tukaharibu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu hai. Tukasema tunafichua, tunafichua uovu wote, tunafunua, tunafunua malinda yote. Na tulipofunua tukashangaa, vikainuka kikombe. Akasema na yule babu wa Loliondo kule kuzimu tunakochukua kile kikombe tuko naye. Nikawageukia kanisa la kwangu, maana kuna wengine walikuwa wananipinga, kuna wengine wamezoea kupinga watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa nimekataa nikasema hakuna kikombe, kwa sababu watu walikuwa wanaenda wengi mpaka wa mataifa, ndege zilikuwa helikopta zinapeleka watu. Eti si mlikuwepo, mlisikia? Mlisikia? Kwa hiyo sasa ule wingi wa watu uliwafanya hata watu wengine waamini, na hata watakatifu wa Mungu walienda huko, walipanga foleni, na wengine walikufa njiani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilipotazama nikasema sijaona kikombe kwenye Biblia. Watoto wangu mmoja wao akasema, bibi mmoja akasema, mama Kweka ni mwongo. Haleluya. Najua hata sasa mtakaonisikia huko juu mtasema sio kweli, kwa sababu mmekwisha kamatwa fikira zenu. Lakini nasema hakika huko mnakoenda sio mahali sahihi, na Mungu ataunyoosha mkono wake juu ya yule anayesaidia. Anajifanya anasaidia watu, kumbe anawapoteza watu. Bwana atanyoosha mkono wake, yule anayesaidia atajikwaa, na wale wanaosaidia, wanaosaidiwa wataanguka, wote pamoja watakoma kwa jina la Yesu. Maana tuliposimama kupinga kikombe, tukaona vimeinuka vikombe vingi. Huku kuna kikombe, Mtwara kuna kikombe, sijui wapi kuna kikombe, sijui wapi kuna kikombe. Nikasema yule mama aliyekuwa amenipinga anasema mama Kweka ni muongo. Bahati mbaya kipindi hicho mchungaji wetu huyo aliyekuwa anatuchunga kipindi hicho alikuwa amesafiri. Akiwa safarini watu wakawa wanampigia simu ambao wameokoka hao, walikuwa kwenye foleni. Wanamwambia baba, tuombee, tuko kwenye foleni. Na ndio maana ninakwambia hata mwingine yuko hapa anayeenda huko. Bwana Yesu asifiwe. Baba kwa uchungu akazima simu. Akazima simu akasema watoto hawa niwafundisheje? Hata sasa nasema hivi, wewe unaenda tukufundisheje? Tukuambie maneno gani mazuri ili kwamba uweze kutoka huko? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipokuja, aliposema hapana, hii kikombe kwenye Biblia haipo. Yule mama aliyeniita muongo kwa sababu alikuwa anamheshimu yule ni mchungaji, akasema huyu mchungaji hana wagonjwa. Lugha nyepesi eh? Akasema huyu haumwi alafu hana wagonjwa, ndio maana anasema hicho kikombe. Viko wapi sasa? Haleluya. Viko wapi hivyo vikombe? Haleluya. Kwa hiyo hata wewe tunaposimama leo, tunapomwambia Mungu, angalia waliochukuliwa mateka ni wengi, waliopotezwa ni wengi. Maana yule mama aliyekuwa anatembea na stika akasema mimi naomba kwa kupitia picha, lakini hilo jina lao wanalolitaja, hilo jina lao mimi silitaki na wala sitaki kulisikia. Jina lisilotakiwa kusikiwa ni jina la Yesu. Maana yule mama ni mama ambaye ametoka kwenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Wamechukua mateka watu baada ya kuwafundisha kweli ili kwamba watu waokolewe. Wanawadanganya kwa kutazamisha mafarasi, wanawadanganya kwa kutazamisha magari, wanawatazamisha utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Wanashindwa kuwafundisha kweli ya Mungu. Haleluya. Lakini Bwana anasema watajikwaa. Wale wanaosaidia watajikwaa, wale wanaosaidiwa anasema nao wataanguka. Wote wataanguka pamoja, yule anayesaidia na yule anayesaidiwa. Anasema na halafu watakoma. Ninajua hata unabii ambao umeinuka sasa wa kutumia vitu, wengine wanatumwa mpaka nywele. Haleluya. Uganga safi, huo ni uganga baridi, wanatumwa mpaka kucha. Hebu angalieni kwa ufahamu tu wa kawaida. Ndugu yangu, simama na neno, simama na neno tu. Na ndio maana unatakiwa ulisome neno, maanake ndani ya neno ndiko kwenye maarifa ya kujua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya neno ndiko kwenye maarifa ya kujua mema na mabaya. Unapoisoma Biblia ndipo utakapojua kabisa kwamba hapa napotezwa.
Haleluya. Bwana Mungu, wewe kuhani wa uongo na mtume wa uongo, sikia neno la Mungu linasema, ole wako. Mmekusanya makusanyiko makubwa sana, wafundisheni kweli ya Mungu waielewe. Msitawatazamishe vitu vya hapa duniani, wafunulieni kweli ya Mungu, maana mnaijua. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na ole ya Mungu ikawe juu yenu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Mgeuzwe mioyo yenu. Geuzeni watu wote mliowachukua, wageuzeni mioyo yao kwa neno la Mungu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Nashukuru. Ninakushukuru Bwana. Nimeishia hapa ujumbe wangu. Nitamuomba baba mzee wa kanisa hajaendelee kuomba. Kama tulipofunuliwa ole, tunaambiwa sisi tumewekwa kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya taifa. Tunaambiwa sisi tumewekwa kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya koo zetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya wale wote tuliowabeba. Unasimama kweli sawa sawa na hili neno, unawaombea hao. Basi tutasimama kuomba. Tutakapoenda kusimama kuomba, jinsi mtumishi wa Mungu atakavyoendelea, atakavyoongozwa na Roho Mtakatifu, mimi sielewi kama tunaenda kupambana na hizo roho, sielewi kama tunaenda kushuka kutubu, sielewi. Baba atajua atakavyomuongoza mtumishi wake. Basi Mungu awabariki, Mungu alibariki neno lake.
Ongeza makofi kwa Yesu.